Tanzania tuko tayari? Tuko tayari kupoteana? Kwa sababu kuanzia sasa hivi dakika hii hii internet inazimwa. Tuko tayari? Kila mtu ameshajiweka tayari kisaikolojia. Internet inaenda kupotea tarehe 29, jamani, tarehe 29 Oktoba. Kila Mtanzania ni barabarani. Toka barabarani. Yaani kila Mtanzania akitoka barabarani saa 6 mchana, Samia yuko Oman. Kila Mtanzania, we toka ndani, apitishe vifaru, apitishe nini, apitishe nini, toka. Na sababu ya kutoka ni kwa sababu tukishatoka wengi hawawezi kufanya kitu. Na cha pili ni kwa sababu jeshi letu la wananchi liko nyuma yetu, linasubiri afanye chochote cha kinyama, chochote hata kimoja. Kingine ni kwamba hao polisi wenyewe, jeshi la polisi wenyewe hawako naye. Mimi nawaambia mtaona nyinyi tarehe 29 polisi watafanya nini, jeshi litafanya nini, mtaona tarehe 29. Huyo mama atoboi kwa sababu hana jeshi la polisi upande wake, hana jeshi la wananchi. Huyo yuko na Mkunda tu ndio yuko naye, hana wananchi milioni 60 hawamtaki huyo, hatoboi. Ndugu zangu, tarehe 29, yaani ni nyinyi wa Tanzania kuamua kuchukua nchi yenu 29. Hii nafasi haitoka kuja. Tarehe 29 tumepata nafasi ya kupata katiba mpya ya kulinda rasilimali zetu. Sasa hivi wanaziiba, wanazichimba, wanakimbia nazo. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, tuokoe nchi tarehe 29 Oktoba. Tuokoe nchi, tupate katiba mpya, turudie uchaguzi ambao kila Mtanzania moyo wake utakuwa mweupe, yuko anaona haki inatendeka. Amani Tanzania inapotea kwa sababu hakuna haki. Hakuna haki. Tukishaweka haki Tanzania, amani inakuja automatic bila hata mtu kufungua mdomo, amani inakuja yenyewe. Tutafute haki, tuitafute haki. Kama wewe ni Mtanzania unayetaka amani Tanzania, toka ndani tarehe 29 kaitafute haki ili nchi ipate amani.